Hatimaye mama mzazi wa Diamond Platnumz ametuliza kabisa moyo wake, na this time tunapoongea mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu mwenye amani kabisa, na anasema afadhali jambo hili limetimia. Unajua, katika kitu ambacho mama Diamond Platnumz amekuwa akipigania kwa muda mrefu, huwa anataka kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa katika mikono salama, anakuwa na mwanamke ambaye mama Diamond Platnumz amempendekeza. Hilo ni jambo ambalo sisi wa Tanzania tunalijua vizuri kabisa kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ndiye ambaye anamchagulia Diamond Platnumz kwamba awe na mpenzi yupi na yupi. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limetokea, na unajua hili wiki bana kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, na watu wengi walifurahi labda kuona kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi wameweka mambo safi, lakini mama Diamond Platnumz kumbe alikuwa ana mipango yake, na mipango yake taratibu imeanza kutimia, na pengine huyu hapa ndiye anaenda kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Unajua wiki hii hapa tumesikia kwamba tumesikia maneno mbalimbali. Mange Kimambi amekuwa akisema kwamba Aaliyah anaweza akarudi mjengoni muda wote, kwa sababu sasa hivi Aaliyah na Diamond Platnumz wapo karibu sana, na inasemekana kwamba wamerudiana. Hata jana hapa Aaliyah pia ameenda Zanzibar huko. Lakini pia inasemekana kwamba katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amekuwa nao, Aaliyah alikuwa ni karibu sana, yupo karibu sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Of course kuna video mbalimbali zamani zilikuwa zinamuonesha Aaliyah pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wakiwa pamoja. Hivyo kuna urafiki mkubwa sana wa Aaliyah pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa ambao hawamjui vizuri, Aaliyah ni mtangazaji wa Wasafi, mrembo kabisa huyu hapa. Sasa leo hii kuna kitu ambacho tumegundua na tumesema kwamba huyu ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye amechaguliwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu zifuatazo. Leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Aaliyah ya Instagram utakutana na picha mbalimbali ambazo ameposti, lakini pale chini kuna comments za mama mzazi wa Diamond Platnumz anamsifia Aaliyah kwamba umependeza mwanangu, ana like picha zake mbalimbali na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo tukajua kwamba mama Diamond Platnumz anampendekeza huyu mwanadada kuwa mpenzi rasmi kabisa au mke wa Diamond Platnumz. Siku ambayo Diamond Platnumz atafunga ndoa na Aaliyah ndio siku ambayo mama Diamond Platnumz atatulia na ataacha kabisa kumfuatilia Diamond Platnumz pamoja na mahusiano mbalimbali ambayo Diamond Platnumz anayo. Unajua bana, ni vema zaidi kama kijana wa kiume sometimes kumsikiliza mzazi wako, kwa sababu wazazi huwa wanaona mbali sana. Mzazi wako akisema kwamba huyu mwanamke hafai, ni kweli hafai, lakini pia akisema huyu anafaa, ni vizuri kuangalia mzazi wako anasemaje. Pengine kuna vitu ambavyo mama Diamond Platnumz ameviona kwa Aaliyah na havioni kabisa kwa Zuhura. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari mbalimbali. Uwe na siku njema.